Lakini mojawapo ni kulipa fidia za mali za wananchi. Kwa kweli huwa ni kero kubwa, sijaona, nimeenda mpaka mwisho ili nione mpango huo kwamba wananchi moja moja wanaodai manispaa hii fidia angalau wanapunguzwa kwa kulipwa fidia. Sijaona mbali na hapo wanapojenga soko, lakini manispaa hii imekuwa ikilalamikiwa sana na fidia ya mtu moja moja. Hao wananchi wanahangaika sana, wanaenda ofisi tofauti tofauti, wanakuja TAKUKURU, wanaenda kwa mkuu wa wilaya na kwingineko. Wengine ni wazee kweli, wamechoka. Tumejenga shule, tumejenga maeneo mbalimbali kwa kuwahamisha, lakini fidia zimechukua miaka mingi hawajalipwa. Sasa swali langu tu, labda kama mimi ndio sijapata vizuri humu ndani, je, kuna mpango wowote kwa ajili ya kuwalipa wananchi fidia angalau kidogo kidogo?
Kikao hiki ni kikubwa sana. Kero ya ardhi, mwenyekiti au katibu mwenzangu aliyozungumza ni kero. Yuko moja hata mimi nimewahi kumfikishia Mheshimiwa Nasi na mimi sijui nilifikisha wapi. Haiwezekani mtu uko kwenye kiwanja unaishi ndani unakwenda kuambiwa kimepimwa kwa mtu mwingine. Hapana, tusikubali na tukemee. Hawa ndio wanaotuvuruga, hawa ndio wanaotusemea. Tunafika mahala tunasema vibaya Chama cha Mapinduzi na serikali kupitia watendaji wabovu wa namna hii. Unakwendaje kupima eneo lina mtu alafu unaenda kumgawia mtu mwingine na hali mtu yumo ndani? Hiyo ipo nimeikuta kweli? Hapana, tusikubali watendaji wa namna hii, hatukubaliani nao, hasa kwenye manispaa hii. Changamoto ya mwisho ni fidia katika soko la Nyakato. Sasa nani? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kama mwenyekiti nimefanya ziara zilizopungua mbili au tatu, na ya mwisho nilienda pale Mheshimiwa mbunge. Kuna kero kubwa sana pale, kubwa, na nifurahi kwamba imefika mahala sasa halmashauri wametenga bajeti kwa ajili ya kwenda kuwalipa wale watu ili waweze kutoka, lakini mwisho wa siku kupunguza migogoro iliyopo katika eneo lile.
Ambazo zilitwaliwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Kwenye soko la Saanane tumetenga milioni 70, lakini kuna milioni 80, kile kifungu kuna milioni 150 kwa ujumla kwa hiyo hizo ambazo zinajumuisha kuwalipa wananchi. Tuseme tu kwamba deni ni kubwa na halmashauri pia inakuwa na mahitaji mengi, kwa tunalipa taratibu, kwa sababu hata bajeti tunayotekeleza sasa hivi kuna milioni 150 zimetengwa na zishalipwa kwa mwaka huu zaidi ya milioni 100. Kwenye bajeti iliyopita pia tulikuwa tumetenga milioni 150. Kwa hiyo ukiangalia swala hili ni kwamba kila mwaka tunalitengea fedha kwa sababu madeni ni makubwa, na kiukweli ni kwamba hatuwezi kuyalipa yote kwa wakati mmoja. Ndio maana tunatenga bajeti kidogo kidogo, lakini hata hivyo pia madeni haya mengine yanazaliwa mapya, yakishafikiwa maana yake inabidi tena atengewe fedha.
Kuna malalamiko ya fidia ya maeneo ambayo yalitwaliwa na halmashauri ya manispaa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali hasa shule za msingi na sekondari, lakini wananchi hawa hawajalipwa kwa muda mrefu, na tumeona hapa wanahitaji kutengewa fedha. Kwa hiyo mkurugenzi, kwenye bajeti inayokuja weka fedha za kutosha kwa ajili ya kupunguza madeni haya na hasa fidia ya wananchi ambao hawajalipwa na maeneo yao yanatumika kwa ajili ya utoaji wa huduma kwa wananchi wetu wa manispaa.